Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji Tanzania EWURA imepunguza baadhi ya masharti yaliyokuwepo kwa wawekezaji katika ujenzi wa vituo vya mafuta katika maeneo ya vijijini ili kupanua wigo kwa wawekezaji na wananchi wa kawaida wakiwemo wakulima kujenga vituo hivyo kwa urahisi. Akizungumza na Radio Taa Bora FM, meneja wa EWURA kanda ya Magharibi Walter Christopher amebainisha kuwa mamlaka hiyo imepunguza baadhi ya vigezo vya ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini ili kuruhusu wananchi wengi kuwekeza katika biashara hiyo.
Tumepunguza yale makali kwa maana ya kwamba sasa hivi kituo cha mafuta cha kijijini kinaweza kikawa ni kirahisi tu kidogo kidogo, sio lazima kiwe kikubwa kama vinavyoonekana vya mjini. Kwanza anaweza akatumia akajenga kituo cha mafuta ambacho kina tenki moja tu, na vile vile anaweza akatumia pampu ambayo ina mkono mmoja au mikono miwili. Anaweza akauza mafuta aidha ya petroli peke yake au ya diesel peke yake kulingana na mahitaji ya eneo husika. Kwa hiyo hii inapunguza zile gharama za ujenzi wa kituo cha mafuta. Hata paa la ujenzi wa kituo cha mafuta tumetengeneza mchoro ambao ni rahisi kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza kawekeza. Kwa hiyo hata wakulima ambao wako maeneo ya vijijini wakiuza mazao yao wakapata wakaongeza na mtaji kidogo, vile vile wanaweza wakawekeza kwenye eneo hili la vituo vya mafuta ili kuweza kutoa huduma hii vizuri. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba bei ambazo zinatolewa katika maeneo haya ni bei ambazo zimeidhinishwa na mamlaka. Lakini cha pili, mafuta yanatolewa kwenye miundombinu ambayo yanakidhi mahitaji, na kitu kingine ni kwamba hii huduma inapatikana vizuri bila kuathiri mazingira yetu ambayo tunaishi. Ndio maana tumetoa hii miongozo ambayo ni mepesi kabisa kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara yoyote ile kuweza kuwekeza katika maeneo ya vijijini.
Walter Christopher ameeleza baadhi ya manufaa ambayo yatapatikana kutokana na ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini, ikiwemo uhakika wa upatikanaji wa mafuta katika maeneo hayo, utunzaji wa mazingira pamoja na kumaliza tatizo la uuzaji wa mafuta katika makopo, jambo ambalo sio salama kwa mazingira na afya ya binadamu.
Tunajua ujenzi wa kituo cha mafuta, kituo cha mafuta kishajengwa, maana yake anayetoa huduma ambayo ule ni mfanyabiashara atakuwa na leseni ya mamlaka. Akishakuwa na leseni ya mamlaka, maana yake sisi tutahakikisha kwamba anatoa huduma ambayo inatakiwa, kwa maana ya kwamba upatikanaji wa huduma hii ya mafuta katika maeneo ambayo ya kijijini itakuwa ni muda wote mafuta yapo, kwa sababu tunafuatilia mwenendo na wa mafuta, upatikanaji wa mafuta katika maeneo yote. Lakini faida ya pili ambayo itakuwa naipata mtu ambaye yuko katika maeneo ya vijijini kwamba bei ile sasa ambayo wanaipata kwenye kituo cha mafuta ni ile ambayo imethibitishwa na mamlaka, kwa sababu tunajua ukinunua mafuta kwenye madumu, kwenye hizi chupa za plastiki wanauza kwa bei ya juu sana kulinganisha na ile bei ambayo sasa imepitishwa na mamlaka. Kwa hiyo tutakuwa tumeondoa ili la gharama kubwa za maisha, kwa sababu tayari ile bei ambayo inauzwa kwenye kituo ni ile ambayo inaakisi gharama halisi za hayo mafuta ambayo yanauzwa. Lakini jambo lingine ni kwamba tunakuwa sasa tuna uhakika wa kutunza mazingira yetu, kwa sababu yale mafuta yanauzwa na yanahifadhiwa kwenye matenki ambayo yamethibitishwa na vile vile ni yanafuata viwango ambavyo sisi kama mamlaka tumeviweka.
Aidha, amewahimiza wafanyabiashara na wawekezaji kufuata miongozo, kanuni na sheria za ufanyaji biashara hiyo kutoka katika mamlaka mbalimbali za serikali zitakazomwezesha kupata kibali cha ujenzi wa kituo cha mafuta kutoka EWURA.
Kwa wale wafanyabiashara ambao wangependa kuwekeza maeneo ya vijijini, vituo vya mafuta, wao wanachotakiwa kufanya ni kufuata hizi taratibu za kupata eneo, kupata barua kutoka halmashauri ambayo inathibitisha kwamba eneo linafaa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mafuta kwa ajili ya mazingira, lakini kuwa na hati miliki ya kuwa na cheti cha ambacho kinamruhusu kufanya ujenzi kwa maana ya hati miliki.
Na ruhusa kutoka halmashauri kwamba anaweza akajenga eneo fulani. Lakini kingine muhimu, akishatimiza hivi vigezo vyote ambavyo tumeviorodhesha na akitaka akitembelea ofisi zetu au kwenye website zetu anaweza akaona. Basi akishatimiza vigezo hivi anatakiwa aombe kwetu kama mamlaka kibali cha ujenzi, na hicho kibali cha ujenzi kinamsaidia yeye kwenda wakala wa nishati vijijini ili aweze kupata hiyo nafasi ya kuweza kupata mkopo kutoka wakala wa nishati vijijini ili sasa aweze kujenga kituo chake ambacho ni muhimu kwa ajili ya kutoa huduma hii ya nishati ya mafuta.
Walter Christopher amesema mamlaka hiyo itaendelea kuhamasisha wafanyabiashara pamoja na wakulima kuwekeza katika biashara ya mafuta katika maeneo ambayo yana uhaba wa vituo hivyo, hali ambayo itasaidia upatikanaji wa bidhaa za mafuta kwa wananchi.
Mimi niwahakikishie kwamba Watanzania, mamlaka ipo kuhakikisha kwamba huduma za upatikanaji wa mafuta zinakuwa salama na zinapatikana wakati wote. Lakini niwape matumaini kwamba kama nilivyosema, sisi tutaendelea kuhamasisha wafanyabiashara pamoja na wakulima ambao wako maeneo ya vijijini kujitokeza ili waweze kujenga vituo vya mafuta katika hayo maeneo, kwa sababu tumeshaona maeneo mengi ya vijijini uchumi unaendelea kukua, kuna ongezeko la watu, kuna ongezeko la shughuli za usafiri na kadhalika, ambalo linaweza likavutia wafanyabiashara kuwekeza katika ile eneo na hatimaye Watanzania wapate huduma nzuri katika bei ambazo zinakubalika na vile vile katika ubora ambao Watanzania wanatamani waupate.